Njiani tunaenda kwa bibi yetu, kama unaona hawa ni majirani ambao wanamsapoti bibi huyu. Kama unaona wametupokea hapa mzigo. Mama huyu amebeba kiroba cha mchele, yule kule dada amebeba kindoo cha mafuta, Adamu amebeba hicho kiroba kina nani cha mkaa. Mimi kama unaona hapa nimebeba sabuni, nimebeba unga kwa ajili ya kwenda kwa bibi yetu, wale ambao tunawasapoti, lakini twende. Lakini kama unaona mazingira ya huku, tumekuja tangia asubuhi, tulikuwa tunafungasha fungasha vitu, kwa ndo hivyo. Hapa ndo tunafika. Bibi. Kwani ogo katolewa babu? Ogo kashatolewa?
Tulimshirikisha nani mjumbe, tukamwambia hiyo tarehe yake 14. Mwanangu hakuna uwezo, hamna, anatakiwa uje hospitali, tunafanyaje? Kwa hiyo mjumbe alipitisha na hiyo daftari buku namba 2.
Na ogo akatolewa kwa hiyo.
Na hiyo daftari Jumatatu mjumbe akatoa siku nyingine.
Eke ogo lingine alivyotolewa ikaonekana bado.
Bado
Jamani, unaitwa jirani. Umeona majirani kama wote wamekuja kutupokelea mizigo. Majirani wa hapa ndio wanawasaidia, wanamsaidiaga huyu bibi. Lakini kama unaona tumefika nyumbani kwake hapa kwa ajili ya kumletea vyakula pia na kumkabidhi pesa ambazo tumepewa na watu. Tulishindwa kununua jiko, lakini jiko ambayo tulikuwa tumeambiwa kule tulikosa.
Babu. Salamu alaikum. Ah, asante.
Jiko ambalo anatumia hili hapo, kwa inabidi tununue jiko lingine, lakini huku tulipofika sehemu ambapo anauza majiko
Ah, asante. Ah, hivi nini?
mboga
tumekosa.
Mboga?
mronge.
Mbona sasa unaikanyaga?
Mlonge?
Eh,
Mlonge ndo mboga gani?
mboga
Mti ule pale ule ule mwana ule kule mwana uona
Upi?
Mlonge si unasema ni dawa?
dawa mboga
Ah.
Unaipikaje bibi?
Napika, naweka jikoni, nasafisha, naweka jikoni, alafu naunga kama una nyanya kidogo, moja mbili, unaweka na mafuta kidogo,
Sio mchungu?
mchungu kidogo, lakini
kaka.
Mlonge huu jamani.
nzuri, alafu unanuka.
Bibi anasema ni mboga. Nanuka eh?
Mwingine harufu yake hapendi.
Mbona hauna harufu? Mbona sisikii? Au mimi na mfua?
Sasa mpaka unania damu unani upike ndo utajua kwamba nani.
Au mpaka upikwe ndio nani unasikia?
Lakini bibi ndo anafanya mboga.
Njoni mtu mbona unakaa mbali wakati
Karibuni huko.
Ah, asante.
umefanyia mishe babu mpaka akaenda hospitali.
Karibuni.
Aisee, mimi nilikuwa nasikia mlonge, nilikuwa hata siujui.
Mlonga mlonga mlonge.
Mlonge.
Mlonge
Mlonge.
Mpaka Jumatatu kaenda
si dawa nani, wanasema dawa ya UTI, si
Ule pale
sio
dawa ya malaria.
ule
dawa kaka, ila ndo kibano ndo kama hivyo unapika mboga
Unafanya
mboga hiyo.
sio sumu unakula maana huna mboga.
mboga.
Ah.
Karibuni.
Asante.
Ah, asante.
Karibu, maji ya kunawa.
Na basi tujue.
Naomba maji ninayo, nimeshika mkaa.
Sasa hiyo bimbuko ungeweka pembeni.
Hii
Hiyo mbo hiyo hapo usikanyaga.
Hii ambayo tusikanyage au
Unaendelea
Au ushamaliza?
tayari kashamaliza.
ingekuwa hiyo.
Ah, hiyo
Na kweli jiko liniambia sasa ndio hivyo, jiko tumekosa.
si ndo nakwambia nanili. Hapo hata ukiniachia nikaenda Mbezi.
Mpaka kule tena. Basi ukienda wewe Mbezi, I think nitakuchukulia wewe.
Niende Mbezi nina uhakika.
Ndio nimekuja nyumbani kwa bibi hapa, na lengo la kuja hapa ni kuleta vyakula ambavyo nimetoka kununua ambavyo nimekuonesha kama nilileta, ambapo ni kuna sabuni hii, kuna sabuni ya unga ambayo hii hapa ni ndoo, kuna hii hapa kuna sabuni ya kipande, kuna maharage haya ambayo haya ni kilo 5, kuna sukari, kuna maharage tena mengine haya hapa ambayo nayaona, kuna mafuta haya hapa, hapa kuna unga huu hapa wa sembe ambao ni kilo 5 5, na kuna mchele huu hapa ambao ni kilo 10, na pia kuna hapo mkaa tumeleta hapo. Lakini jiko la mkaa kama nilisema, niliambiwa na mama ambao anamsaidia huyu bibi, jiko la mkaa hakuna. Kwa nimeona moja kwa moja tu nikiondoka hapa nitampa pesa wanunue jiko la mkaa. Lakini mzee wangu niliambiwa kuhusu masuala ya kutoa ogo, alinipigia dada Jumatatu nadhani, akaniambia mzee atakiwa aende hospitalini akatolewe ogo. Nikamwambia mimi bado sijarusha habari yenu, kwa hiyo nikirusha nadhani naweza nikapata pesa. Lakini nashukuru Mungu wao walitembeza daftari mtaani, walimchangisha, kwa mzee ameenda kutolewa ogo na anatakiwa apewe ogo lingine. Na pia tulionyesha kuhusu kwenye nyumba yake kule, kwa hiyo Pia tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumalizia sehemu ile ambapo hao wazee walianza. Nyumba yao ni ya vyumba viwili tu na chumba kimoja na sebule. Ina maana sehemu iliyobakia hapo haigharimu hela nyingi sana. Almost kama 1.5 hivi nadhani tutakuwa tumemaliza kila kitu, kuwekea kila kitu humu ndani. Kwa hiyo yote ambaye anaona hiki atakuwa kwake ni rahisi sana kusapoti pesa hii, basi itakuwa ni vizuri. Kwa ina maana hapo tutaongeza kama tofali 500 tu, tutaweka kokoto, tutaweka simenti, tutaweka nondo, tutaweka mabati juu. Kwa ina maana itakuwa ni vizuri, tutawekea milango, tutaweka rafu rafu, tutawekea madirisha. Kwa hiyo inakuwa ni pesa ambayo itatutosha. Kwa hiyo kwa yote ambaye atahitaji kutusapoti kwa chochote kitu tu kwa ajili ya hii familia itakuwa vizuri. Niko na bibi hapa, nitaongea naye tangia siku ile tulivyoondoka hapa mpaka leo hii anaendeleaje. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Hatujambo.
Mzima wewe?
Mzima.
Natangia siku ile tulivyoondoka.
Salama tu.
Ile siku ile mlipika futari.
Tulipika futari ile, tunashukuru Mungu ilitusaidia.
Sawa sawa. Ehe. Mzee anaendeleaje naye?
Mzee anaendelea hivyo hivyo na jambo kidogo, mguu wake huo kama hivyo, majirani walijitokeza, ikawa ilifika siku ya tarehe ya kumtoa nani piopio. Kwa hivyo hiyo piopio huo ogo akaambiwa kusema afungwe tena. Sasa ikawa senti ile hakuna, ikawa amerudi na majirani wakaona sasa atakaa hivi bila kutolewa ogo, ngoja kwanza tuangalie hali yake. Wakachangishana, ndo akaenda kutolewa ogo ile, lakini inatakiwa tena afanyaje, awekewe ingine, ogo lingine.
Ogo. Aiko ingine. Ogo lingine.
Kwa hivyo ndio tupo hivyo hivyo, hatujambo.
Leo bana tulibahatisha baada ya kurusha habari zako, kuna watu wakaniambia Fabi mnunulie chakula bibi na hela nyingine inayobakia mpelekee. Kuna maana hapa nikaamua, mmoja aliniambia nikununulie chakula, mwingine akaniambia nikukabidhi pesa.
Asante,
Kuna maana yule aliniambia nikununulie chakula, nashukuru Mungu nimenunua chakula, na yule ambaye aliniambia nikukabidhi pesa, nitakukabidhi hapa pesa.
asante, asante. Wabarikiwe, wawe na moyo kama huo wa kuwasaidia binadamu wenzao. Mimi siwezi nikatoa ile sadaka, ni Mungu mwenyewe ndo atawazidishia. Asante, asante.
Aya, sawa. Tumekuletea leo vyakula. Naamini nimekuta unapika mboga mboga hizo za nani?
Asante. Mboga mboga za majani, longe longe.
Longe longe. Mimi sijawahi kula hiyo.
Hujawahi kula?
Kumbe inaliwa.
Ungenikuta naliwa.
Ningekuta umepika ningekula.
Ungekula.
Kwa basi hapa leo utaendelea kupika, utaenda kununua vitu vingine?
Leo
Au utapika maharage leo?
Au utapika maharage tu. Mimi naona ungechemsha tu haya maharage.
nitachemsha maharage nionje leo, kusema binadamu wenzangu wanavyokula vizuri.
Uonje leo vizuri na wewe.
Nionje na mimi inavyokuwa vizuri, kwa sababu binadamu inatakiwa ale vizuri, alale vizuri, hakuna asiopenda nini raha.
Hakuna shida.
Nashukuru sana, wazidi kutu nani kama sisi mafukara kama sisi, umasikini wetu ndo kama hivi, tunashukuru. Kwa hivyo wazidi kutusaidia, kutusapoti, sijui wanavyosema.
Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia bibi hapa, nimeongea naye na nilionyesha tangia tumetoka kule mpaka tumefika hapa.
Wazidishie sana.
Lakini bibi anachosema yeye, watu wote waliosaidia, waliosupport hapa, Mungu awazidishie. Tumewaletea vyakula na leo anajihisi na yeye ni binadamu.
Niko vizuri.
Nadhani maskini mazingira yao tumewaonesha yote tangia mara ya kwanza tulikuja hapa tukaonesha, na ambacho tulichobakiza sasa hivi ni kwenye nyumba yao tu ambao tunatakiwa ndo tuanze ujenzi. Lakini pia kuna pesa ambayo bibi nitamwachia hapa kwa ajili ya matumizi ya siku mbili hizi atatumia bali iweze kumsaidia naye kumsogeza haswa kimaisha. Lakini pia tutaenda kuongea na babu kujua hali yake ipoje, na atatoa naye shukrani kwa wale wote ambao walioenda kumsupport au kumletea chakula hapa nyumbani. Bibi, sabuni hii ya unga si unatumiaga?
Natumiaga
Alafu nimesahau kukununulia mashuka. Niambia mashuka una hela, lakini naamini pesa nikikuachia utaenda kununua hata shuka ya mtumba au mama hapo utamwagiza, sawa?
mashuka. Sawa, nitashukuru sana.
Inabidi kidogo hata utandike mashuka mazuri nini vizuri, si ndio?
Ndiyo, nipendeze na mimi.
Sawa, mtazamaji wa upendeze ulale sehemu nzuri, si ndio? Haya. Wewe una miaka mingapi sasa hivi uliniambia?
Mimi Nilivyozaliwa kwenye 64.
64. Miaka 50 na ngapi? Tulipiga mahesabu, tulipiga miaka 60.
Miaka 60 kamili.
Miaka 60 na miaka 60.
Haya, asante.
Miaka 60 kamili. Umri mrefu bibi.
Asante.
Ni kitu gani ambacho hasa katika maisha yako yote ushapitia ukasema hiki siwezi kukisahau kwenye maisha yangu?
Ni kama haya.
Maisha.
Maisha kama haya niliyopitia ni magumu sana. Kama haya.
Kwa ndio huwezi kusahau kwenye maisha yako.
Siwezi nikasahau.
Mimi naamini kila jambo lina mwanzo na lina mwisho. Huenda ukateseka miaka yako yote, halafu uzee wako huu unaweza ukaishi kwa amani, si ndio?
Ndiyo. Haya, asante sana.
Haya bwana mtazamaji wa DTV, amina, amina.
Asante, Mungu awabarikini na muzidi kuwa na moyo kama huo.
Amina bibi yangu.
Na nyinyi wenyewe mnaona maisha haya.
Amina bibi.
Amina. Amina.
Hii bibi, hii itakusaidia sawa kwenye pilika pilika zako wakati unaenda kutanua mboga mbili tatu kwa ajili ya kufanya fanya masuala yako hapa nyumbani, sawa.
Haya, asante.
Kupika, unabadilisha leo mboga.
Haya, asante.
Hii ni 150,000, sawa.
Haya, asante.
Nitakusaidia sawa. Mimi huku napambana kwa ajili kuomba kwa ajili ya masuala ya ujenzi, sawa.
Asante. Mbarikiwe. Haya, asante.
Nimeomba watu,
Hivi ogo kule wamesema libadilishwe ni shilingi ngapi?
tutaongea na baba. Napambana kwa ajili ya kuhangaika kwa ajili ya kufanya tumalizie ile nyumba yako, sawa eh?
Haya, asante.
Kwa ina maana hii itakusaidia kwenye matumizi hivi mbili, kutokea matatizo labda baba ameumwa kidogo, itakusupport, sawa.
Ndiyo.
Hiyo ni yako, sawa eh?
Haya, asante. Asante.
Haya, sawa. Unaambia nini wale wote ambao wanaendelea kukusupport na ambao sasa hivi wanatakiwa waendelee kukusupport kwa ajili ya nyumba yako?
Asante. Wanaonisapoti. Wanisapoti hivyo hivyo wanavyoniona kama hivi hali zangu, na wabariki, yani Mungu awazidishie na imani wawanae kama hivyo walivyonisaidia mimi. Kidogo nitakuwa siwazi lile niliokiwaza kusema afadhali ufe tu.
Ulitegemea kama haya?
Sikutegemea kabisa. Nashukuru sana, mtuzidi kutusaidia.
Haya, sawa. Haya, ngoja sisi tuongee na babu. Nikija nitaongea na wewe, sawa eh?
Haya, asante. Haya, asante.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nimeongea na bibi hapa. Na mimi naenda ndani naongea na babu. Nikishamaliza afu nitaondoka. Njoo damu huku tuongee na babu. Babu. Asalamu alaykum. Vipi?
Salama tu.
Unaendeleaje?
Naendelea sawa kidogo, afadhali kidogo.
Shikamoo.
Marahaba.
Mzima.
Salama tu.
Mguu umeenda kutolewa ogo
Nimeenda kutolewa ogo Jumatatu tarehe 14.
14. Wamekwambiaje hospitalini?
Wameniambia mguu bado haujatengemaa sawa sawa, inatakiwa tena ufungwe ogo jingine.
Ogo lingine lifungwe. Na amekwambia gharama ya ogo shinga
Gharama ya ogo ni shilingi 40,000, lakini sasa na mambo ya vyeti na nini inaweza ikafikia kwenye 50,000.
50. Basi mama hapo nimempa 150,000, hatatoa hata 50,000, utaenda kuweka ogo, sawa?
Ndio. Sawa sawa mzee wangu.
Sawa eh?
Sawa sawa baba.
Haya, hebu tutoe shukrani kwa wale wote ambao wameendelea kusupport, wameletea vyakula na wamekupa pia pesa.
Ninashukuru sana kwa wema wao walionisaidia mimi kwenye umaskini wangu kama huu. Sijui kutembea, sijui kufanya kazi. Nashukuru sana, Mungu awabariki, awape nguvu, awape imani kama hii walionisaidia.
Amina. Amina.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Amina. Sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na babu hapa, na kikubwa sina mambo mengi sana kuongea kwa sababu kila sehemu nilionyesha, lakini nitoe shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kusupport watu wote ambao wanawaleta hapa kupitia DTV. Mungu awabariki, aongezee kipato zaidi. Kwa yote ambao umetoa hapa, Mungu akubariki, akuongezee kipato zaidi, na tuendelee kusupport watu wote wanaoleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka.